Zangu wapendwa, nawaalika tena katika mfululizo wa vipindi vyetu katika safari hii ya Kwaresma, tukikumbuka ya kwamba tumepewa siku 40 ambazo tunazitumia kwa ajili ya kutafakari, kufunga na kutafuta uso wa Mungu. Na leo ikiwa ni siku yetu ya 8 katika mwendelezo wa siku zile 40 tulizopewa, na niwakaribishe tuweze kutafakari neno la Mungu kwa pamoja, na tukiwa na mada kuu ya imani. Na mimi nitakayewaletea tafakari hii ni ndugu yenu Padri Christian Nchimbi. Na kabla hatujaendelea, niombe sasa tujikabidhi kwa Mungu na tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nakushukuru Mungu Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Upendo wako na uaminifu wako kwetu ni ngao na kigao. Asante kwa ajili ya siku hii njema na jioni hii ambayo Bwana umetupatia ili tutafakari kwa pamoja yale yatupasayo katika kukua kwetu na kuendelea katika imani. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye hutatuacha peke yetu, uko pamoja nasi. Ahadi yako ni kwamba utakuwa pamoja nasi siku zote. Uwe nasi katika tafakari hii ili tuweze kuyajua mapenzi yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zangu, tumekuwa na mfululizo huu wa matafakari haya, na leo tukiwa katika siku ya 8 ya mfungo huu wa Kwaresma, tunaendelea na tafakari ya imani, na tumeona imani ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu kama Wakristo, na hasa kipindi hiki tunapofunga mfungo huu wa Kwaresma. Na ni muhimu kwa sababu tulishakuona pale tokea mwanzo kwamba Biblia inatuambia mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kwa hiyo imani kwetu sisi ni maisha, ni nguvu ambayo inatuwezesha kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni jambo la muhimu na la lazima sana. Lakini tulisema hatuwezi kuielezea imani kwa vipindi vichache, ni jambo kubwa sana. Na kwa sababu hiyo tulichagua tu eneo moja tuangalie imani inayokuwa, na tumekuwa na huo mfululizo. Na mara nyingine natamani tufikiri tu hata katika hali ya kawaida. Kwa mfano, kwa fikra za mfanyabiashara. Mfanyabiashara mpaka afike mahali anaitwa huyu ni mfanyabiashara mkubwa, kuna mahali alianzia. Inawezekana alianzia na kitu kidogo sana. Alianzisha biashara ndogo sana, lakini akawekeza muda wake, akawekeza rasilimali mbalimbali, akawekeza nidhamu na vitu vingine kadha wa kadha. Hatimaye akakua, amekuwa na mwisho anakuja kutambulika kwamba ni mfanya biashara mkubwa, anafanya mambo makubwa, anajulikana katika uso ramani ya dunia. Hawa wanakuwa ni wafanya biashara, wameanza na kitu kidogo. Na kumbe sisi nasi hali kadhalika katika maisha yetu ya Kikristo tumepaswa kukua na kuongezeka katika imani, ili matendo makuu ya ajabu ya Mungu yatendeke katika maisha yetu na ulimwengu kapate kujua kwamba Mungu anaishi katikati yetu. Na kwa sababu hiyo tumeangalia katika vipindi vilivyopita jinsi gani ambavyo tunaweza tukatembea katika namna hiyo. Tumejua hata katika kipindi kilichotangulia kwamba imani kumbe asili yake, chanzo chake ni Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anatupa sisi ile mbegu ya imani ndani yetu. Tunapobatizwa, tunapoingizwa katika ushirika wa Kristo, tunapomwamini, tunapewa ile mbegu ya imani. Na tuliyashuhudia, tumeyaona hayo katika maandiko matakatifu ambapo Mtume Paulo anatuambia katika Warumi sura ile ya 12 na mstari wa 3 kwamba Mungu humgawia kila mtu kiwango cha imani yake kama mbegu, na kwa sababu hiyo mtu mmoja anaweza kuongezeka. Hatuna udhuru tukisema ya kwamba basi sisi sote wa Kristo tunayo imani, isipokuwa tunatofautiana viwango vya imani. Na leo natamani tuingie katika eneo jingine, Tuangalie mazingira ya kukua katika imani, mazingira ambayo imani inaweza ikakua. Nimesema katika jambo lolote lile, yako mazingira ambayo yanaruhusu lile jambo kutendeka. Kwa mfano hata wale ambao wanafanya uzalishaji wa vitu vya aina mbalimbali huwa wana mazingira yao. Wakati mwingine utaambiwa jambo hili ili liweze kutoa matokeo mazuri lazima liwe katika mazingira fulani. Hata wale wanao tengeneza vitu ambavyo vinaweza vikaharibika kwa haraka wanakwambia uvitunze katika mazingira ya ubaridi ili kusudi viendelee kuwepo, viendelee kuwa. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo imani yetu inaweza ikakuzwa, ikaendelea kumea. Sayansi ya kawaida inasema mbegu ili ipate kuota inahitaji udongo mzuri, inahitaji maji, inahitaji jua. Kwa hiyo ni mazingira ambayo imani yetu inaweza ikakua, inahitaji kutengenezewa mazingira. Kwa hiyo tunaangalia eneo kubwa kabisa ambalo imani inaweza ikakua na kushamiri ni eneo la utii. Na utii, kama tulivyosema tokea mwanzo kwamba imani inatokea kwa Mungu, inakuja kwa njia ya neno. Lakini inapokuja kwa njia ya neno, maana yake inataka ikutane na mazingira fulani, na mazingira yale ni mazingira ya utii. Tunapokuwa watii kwa neno la Mungu, tunapokuwa tunalipokea neno la Mungu, tunapokuwa tunalifanyia kazi neno la Mungu, hapo ndipo tunapoonekana kwamba tu watii. Na ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu tukikosa utii kuna vitu vingi sana, si tu kwamba hatutavipata, lakini viko tunavyoweza kuvipoteza kwa kukosa utii. Na Mungu anatuonya na ametuonya mara nyingi sana. Na mimi natamani twende tukaangalia habari moja ambayo ni habari tosha ya kuweza kutusaidia kuweza kutafakari, hasa katika kipindi hiki tulicho nacho cha Kwaresma. Tutazame katika kitabu cha Nabii Isaya. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya kwanza. Sura ile ya kwanza, ukiweza kupata nafasi utasoma sura yote, lakini natamani tusome kuanzia mstari wa 12. Tusome kuanzia mstari wa 12. Anasema hivi: mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hilo mikononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni machukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjapo hapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Na muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, uondoeni uovu na matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni haki yake, yatima haki yake, mteteni mjane. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Na kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimeyanena hayo. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa St. Alban's TV, na wewe Mkristo mwaminifu ambaye unafuatilia kipindi hiki, tunaona Mungu anasema na taifa la Israeli, anasema na taifa lake ambalo ameona matendo yao.
Ni kwamba wamekuwa ni watu wa ibada, wamekuwa ni watu wa kumtolea Mungu sadaka, wamekuwa ni watu wa kushika mapokeo ya sikukuu, wamekuwa ni watu ambao hawajaacha kuiangalia yale mambo ambayo wameagizwa ya utaratibu wao wa kiibada. Lakini sasa wanapokwenda mbele za Mungu, watu hawa pamoja na kwamba wanaamini Mungu yupo na wanaamini kwamba Mungu ana uwezo na ndiye anayewaongoza, lakini wanaenda wakiwa na shida kubwa kabisa. Wametoa sadaka, ni kweli. Wameleta sifa za kwa Mungu, ni kweli. Hawajafanya vibaya, lakini kuna jambo ambalo linawazuia. Imani yao kwa Mungu haiko sawasawa. Jambo hilo linafanya kila walichokifanya Mungu asione kwamba wamefanya sawasawa. Jambo hilo ni dhambi na maovu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaposema utii, maana yake tunataka kusema kwamba tunahitaji kulitii neno la Mungu katika ujumla wake. Maana yake ni kwamba kila ambacho Mungu anatuambia kukifanya, basi imetupasa kukifanya, na kila analolikataza basi imetupasa kuliacha, basi na kutengeneza mazingira ya kusema pengine jambo hili naweza kuchukuliana nalo nikavumiliana nalo. Wakati mwingine tunafikiria kwamba tunaweza tukachukuliana na baadhi ya mambo ya udhaifu wetu, lakini kumbe mwenye kuweza kuchukuliana na mambo ya udhaifu wetu ni Kristo peke yake. Na kwa sababu hiyo haya tunayoendelea kuyafanya, yanayokatazwa na Mungu, yanaweza yakatuzuia tusikue, tusione ukuu wa Mungu, tusione nguvu za Mungu katika maisha yetu. Na ndio maana Mungu kwa makusudi kabisa akawaambia hawa ndugu, akaliambia kanisa leo tunaposikia tukikaa mahali pa hawa ndugu zetu, anasema nimeona jinsi mnavyowadhurumu watu, jinsi ambavyo yatima anaonewa, jinsi ambavyo mjane anadhurumiwa, jinsi ambavyo mgeni hakupewa heshima. Nimeyaona haya. Sasa haya ndiyo yatakayozuia nyinyi msinione. Haya ndiyo yatakayotia wingu katika ile imani mlionayo, hata kama mkija na ibada zenu. Kumbe anatuambia kwamba wakati mwingine tunamfanyia Mungu ibada, hatufanyi jambo baya. Na mimi si kushauri uache kufanya ibada, lakini unapofanya ibada, unapotaka kuona Mungu anakugusa, je, unakwenda na yale ambayo Mungu ameagiza na kuyataka kwako? Au unalitimiza sharti la ibada, lakini mambo mengine ya utakatifu, ya usafi wa moyo wako unayaacha? Hatari ni kwamba utamtolea Mungu sadaka, lakini hazina kibali. Utamtolea Mungu ibada, lakini ambayo hautamgusa. Utamtolea Mungu maombi, utagalagala, utalia, utafunga, utaombolea, lakini hatakusikia. Kumbe anataka uwe mtii kwa neno lake, uwe mtii kwa maagizo yake. Na maagizo yake anasema yanaonekana pale unaporuhusu imani yako itende kazi kwa maisha ya watu wengine. Ndipo ambapo agizo la Mungu, maanake anasema unawezaje ukasema unampenda Mungu wakati uangalii habari ya jirani yako? Anasema ni vigumu sana. Tutakuja kuangalia hili baadaye.
Lakini nataka kuona jinsi ambavyo taifa hili ambalo Mungu anasema nalo, taifa ambalo anasema na mimi na wewe, anasema mtakapotii, manake mtakapokubali kutubu, mtakapokubali kusikia sauti ya kwangu, Mungu atakaposema, utakapotii, anasema utakula mema ya nchi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Utakula nini mpendwa? Mema ya nchi. Kwa hiyo kumbe viko vitu ambavyo tunakosa kuvifaidi, tunakosa kuvifurahia, lakini vinatokana na sisi kutokuwa watii. Na jambo la utii Mungu amelisisitiza sana, amelisisitiza sana. Ni jambo ambalo amelizungumza mahali pengi. Wale wasomaji wa Biblia takumbuka habari za Sauli. Sauli alipewa nafasi akawa mkuu katikati ya watu wake, na nafasi ile alipewa na Mungu, na Mungu akamwagiza Sauli, katika nafasi niliyokupa nenda ukafanye kazi, kawaangamize Amaleki, usiache hata mmoja. Lakini kilichotokea, Sauli alikwenda, alitii kwenda, lakini hakutii maagizo mengine. Alienda akashawishika. Tena waliomshawishi ni wale waliokwenda naye, wakamshawishi aache baadhi ya vitu kwa sababu wao waliviona ni vyema. Na anaporudi mbele za Bwana, na Mungu anamuuliza, kwa nini umekuwa mkaidi? Kwa nini hukuitii sauti yangu? Kwa nini hukuyatii maagizo yangu? Alafu pale ambapo Samueli anakwenda anamuombea Sauli kwa Mungu, anaomba rehema, Mungu anamwambia hapana, siwezi kumkubali kwa sababu nimemkataa. Kumbe kuna wengi ambao yamkini wako waliokataliwa mbele za Mungu kwa sababu ya kukosa kutii neno la Mungu. Maagizo ya Mungu ameyafanya kuwa rahisi sana. Amri zake amesema si ngumu, si nzito, lakini zinahitaji nidhamu. Kipindi chetu hichi cha Kwaresma tujitengenezee nidhamu katika kutii maagizo ambayo Mungu anatuambia. Kipindi jana tulizungumza kwamba imani inajengwa kwa neno, lakini kumbe inakuwa katika mazingira ya utii wa neno. Hivyo ndugu yangu mpendwa msikilizaji, leo hii tunapoendelea na mfungo wetu, jenga ndani yako kiu na hamu ya kutaka kutii kile ambacho Mungu anaagiza. Kile Mungu anaagiza kina faida kubwa utakapotii. Katika Injili aliyeandika Mathayo Mtakatifu sura ile ya 7, maneno ya Yesu anapomalizia hotuba yake ya mlimani, anazungumza maneno muhimu sana kama kanuni kubwa sana ya msingi katika maisha yetu ya Ukristo. Anasema kuanzia mstari wa 24, sura ile ya 7, Injili ya Mathayo Mtakatifu, kuanzia mstari wa 24, anasema maneno haya: basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu Kristo anahusisha au anahusianisha kusikia na neno lake na kulifanya, manake na kulitii, anasema mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba katika mwamba. Dhoruba, shida, mahangaiko, dhiki, mateso vikipita juu ya moyo wa mtu huyo, moyo wake hautavunjika, moyo wake hautaanguka, imani yake itabaki kuwa thabiti, kwa sababu amewekeza msingi wake juu ya lile neno la Kristo. Lakini anasema bahati mbaya itakuwa kwa yule mpumbavu ambaye yeye kalisikia neno halafu kalipuuzia. Nasema zitakapokuja nyakati za kujaribiwa, nyakati za dhiki, nyakati za shida, nyakati za mahangaiko, mvua zinapovuma, pepo zinapopiga, nasema zitaiangusha nyumba ile, na nyumba ile anguko lake litakuwa kubwa sana. Mungu atuhurumie, Mungu aturehemu sana. Tusiwe watu wa kuja kuanguka, tusimame imara kwa kuwa watii kwa neno la Kristo. Kwaresma hii itupe neema, kila atakachokisema Mungu katika mioyo yetu tusikilize, tuwe watii kwa kufanya. Tuombe. Baba mwenye enzi yote, Mungu mtakatifu, tunakushukuru sana. Asante kwa kuwa umetujia namna hii, umetujia kwa neno lako, ili lilete neno lako lituponye na kututoa katika maangamizi. Asante kwa ajili ya ndugu yangu aliyesikia na ambaye moyo wake unamtuma kwenda kufanya kazi kwa njia ya neno hili. Wewe ndiye neno uliyekuja kwetu ukatwaa mwili. Jalie neno hili litwae mwili likaishi katikati yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.